Sana. Asante sana.
Tupo tukae.
Asante, asante.
Karibu tukae.
Nimekaa.
Tupo tupo.
Asante, hebu sogea hivi kidogo.
Ehe.
Ehe.
Niambie ndugu.
Sasa bana, iko hivi.
Ya. Mm.
Ulikuwa unafanyaje hapa?
Niko na chat ndugu yangu hapa chat Eh, nilikuwa natumia simu.
Eh. Umekuwa una chat. Sasa iko hivi mzee wangu.
Ya.
Mimi ni ripota wa serikali, ni mwandishi wa habari.
Ya. Ya. Angalia simu yangu.
Ni simu yako.
Eh.
Sawa kabisa.
Eh.
Nimekuja hapa ili nipate mahojiano na wewe ili niweze kujua mawili matatu.
Mhm.
Wewe kwa majina kamili unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Shabani ndugu yangu.
Shabani nani?
Shabani Wila.
Bwana, ndugu mtazamaji, huyu jamaa anasema anaitwa Hussein Rashid Jumanne. Kwa hiyo tupo hapa tunahitaji tupate mawili matatu ili tupate tujue huyu jamaa anakaa sehemu gani, anafanya kazi gani, pia vile vile anajihusisha na masuala ya namna gani. Kwa hiyo ndugu yangu, labda unafanya kazi gani mpaka sasa?
Mie nafanya kazi ya kuchimba mchanga kule.
Unachimba mchanga.
Eh, mchanga kule.
Ni mgodini au maeneo ya namna gani?
Maeneo ya kule nimepasahau kidogo.
Ndugu mtazamaji, nikuibie tu siri kidogo. Huyu jamaa anasema kazi yake ni ya magendo. Sasa sijajua ni kazi gani, labda atatufafanulie vizuri kwa sababu naona kama anaficha. Ndugu yangu, samahani kidogo, nishikie kidogo ili tupate kuhojiana vizuri. Shike kabegi hapo kidogo.
Eh, eh.
Kwa hiyo ndugu yangu, nitaka nikuulize kidogo, labda unakaa sehemu gani?
Nakaa huku juu huku.
Panaitwaje hiyo sehemu unayokaa?
Panaitwa Kidatu.
Huyu jamaa anasema sehemu anayokaa yani hataki kuitaja, yani inaonekana ni sehemu ya magendo sana. Yani huyu jamaa anaonekana ni mtu wa ovyo ovyo tu yani. Kwa hiyo mtangazaji leo nataka nani mtazamaji nataka leo nataka nikuchane live wale watu ambao wanafanya mambo ya ovyo ovyo ya kishenzi shenzi, ya kishenzi kishenzi.
Wewe mimi sipendi mambo ovyo ovyo.
Hebu sikiliza.
Eh.
Wewe unafanya mambo ya kishenzi kishenzi. Ngoja, hebu sikiliza, sikiliza kwanza, sikiliza.
Hamna bwana, wewe sikia wewe. Sio nisikilize, unajua nakwambia mimi una eh.
Hebu sikiliza. Ngoja kwanza, hebu tuachane nayo. Hebu umesema unafanya kazi gani maalum?
Kazi ya chimba mchanga.
Unachimba mchanga.
Eh.
Ndugu mtazamaji, nikuibie tu siri kidogo. Huyu jamaa kazi yake ya magendo, anasema anatoa figo za watoto.
Wewe.
Unaona, yaani sikiliza kidogo.
Eh.
Huyu anasema na kazi yake ni kutoa figo za watoto na pia vile vile na kuchukua ngozi ya binadamu.
Wewe nisikilize, nachimba mchanga mimi wewe.
Kwa hiyo sikiliza, hebu sikiliza kidogo.
Eh, nakusikiliza eh.
Hebu umesema kazi yako ya namna gani?
Nachimba mchanga.
Umemsikia anadhihirisha kabisa kwamba kazi yake ni hiyo. Unashirikiana na watu gani?
Tupo wawili.
Anasema wako wawili, kazi yao ni moja, kazi yao ni hiyo hiyo ya kishenzi kishenzi. Kwa hiyo mtazamaji, nakuibia tu siri kidogo. Huyu jamaa kazi yake ya kutoa figo za watoto pamoja na ngozi.
Nachimba mchanga mimi wewe, nisikilize.
Kwa hiyo nakuibia tu siri kidogo mtazamaji. Hao ndio watu ambao wanafanya mambo ya kishenzi, wanaikana serikali. Kwa nini kijana unaikana serikali?
Sikani serikali.
Anasema kwamba ni kawaida yake. Kwa hiyo kashakubali lolote ni na liwe kwa sababu ndio. Hebu tuachane nayo.
Ile hivi.
Hebu unafanya kazi na watu gani kazi yako ya kutoa figo?
Tupo wawili.
Mko wawili.
Sio kazi ya kutoa figo ya kuchimba mchanga.
Ya kuchimba, ya umesema ya kuchimba mchanga.
Eh.
Kwa hiyo unafanya kazi ya kuchimba mchanga.
Ya.
Kwa hiyo pamoja na mtu tajiri yako anakuwa naye ni nani, anaitwa nani?
Tajiri yangu anaitwa Rajabu.
Ndugu mtazamaji, nakuibia tu siri kidogo.
Ila tuache kwanza yote.
Ili ngoja nisikilize.
Eh.
Mimi nilipota wa serikali, kwa hiyo nimepewa hapa nije kupata kidogo habari zako mbili tatu.
Eh.
Kwa hiyo inabidi tupate heshima kidogo kwa sababu serikali inatuona na watu kama nyinyi serikali ndio inawataka, inabidi wewe weke chini ya ulinzi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nakuibia tu siri. Huyu jamaa kashakiri kwamba kazi yake ni hiyo na hana jambo lolote, na huku kuna figo, anasema kuna figo saba, pia vile vile ana madawa ya kulevya. Kwa hiyo bana, huyu jamaa ndio kazi yake, ndio kazi yake huyu jamaa. Kwa hiyo nadhani serikali inabidi ifuate mkondo wake, inabidi imchukue huyu jamaa. Usijifanye mzee, usijifanye umezimia, ndio kazi yako hii na hii begi lako. Ndio sasa.